Nyinyi mmezoea kudanganywa, eh? Si ndio? Mmezoea kudanganywa, eh? Excuse me.
Ngoja. Nani? Ikoaje? Imekuja?
Excuse me.
Mwasi. Mwasi uko sawa?
Listen, eh?
Mwasi uko sawa?
Listen. Excuse me. Just listen to me, eh?
Mwasi uko sawa?
This is not a joke. We are dealing with people's lives. Kama uko na shida na anything we are doing with our process, toka peke yako uende. We owe you nothing, you owe us nothing. I want discipline. Nasikia? Kama una kelele kelele hapa, I don't deal like that. Sawa? Nimesema I want a few examples of the people who have been given because I want to explain to you the process so that you understand. Sawa? So kujeni hapa, use your... There are jobs here where the agent will tell you the employer is providing for you the air ticket, is providing for you money for this, money for this, but is not providing for you your medical fees and maybe your visa fee. And this is the charge and this is my small commission. There are others, especially the European ones, they are telling you the employer is not providing you anything. The employer is providing you a job, lakini wewe ujipange na hiyo German classes, ujipange na hiyo air ticket ya 90,000, ujipange na hiyo medical yao inataka 60,000. So they'll tell you clearly. The agencies here now are working under my watch. Hakuna mtu hapa atakula pesa ya mwananchi nikiwa mimi Alfred Mutua ndio waziri wa leba. Hakuna. Na hata kama umelipa pesa and you go and you fail your medicals, they will refund close to 95% apart from the small processing fee they used for getting Zoom and all that, they'll refund the money to you.
Naitwa Faith Kamweru, nimetoka Nakuru. Mi nikikuja hapa, mi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena sijui tu apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully, cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000 sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Nitamaliza siku gani? Hata hey, mi bedhi hata sijui niseme nini. 400, ati unakuta mwingine kuenda ati ni 400,000. 400,000 na nalipwa sure nini mshahara ya 45,000. Nitamaliza kulipa hii 400 lini? Some of us tuna struggle hadi kumaliza ile deni ya HELB. Hatujamaliza na still wametuongezea hizi vitu zingine wanataka tufanye. Kama wanataki kutusaidia waseme hawataki, na kama wanataka watusaidie fully, si kutuandikia hapa ati sijui mkuje sijui. By the way, hai make sense. So, kama wanataka kutusaidia watusaidie kabisa, na kama hawataki watuambie hawataki.
Yeah, kwa majina naitwa Felix Kalia, natoka Nakuru. Nimekuja hapa Harvest kutafuta kazi. Kazi yenye nimepata ni kazi ya security. Yes, chenye naweza uliza serikali ni hii kazi tukikuja hapa tulikuwa tumeambiwa ni free. Sasa hii kazi tumefika hapa tunaambiwa sijui nimepata kazi ya security nalipa 70K. Naambiwa nilipe 230K as a commission. Hiyo pesa natoa wapi? Sina kazi yeyote na tulikuwa tumeambiwa kazi hapa ni free. Chenye naweza sema kitu kingine ni tumeambiwa ukipata hii karatasi umepata kazi. Sasa kila mtu hapa tuko over 2000 people, kila mtu ako na hii karatasi. Sasa hiyo kazi umepata. Kitu kingine tunaenda hapo kwa interview, tunaambiwa hakuna document yote unapewa, unaambiwa tu andikisha tu jina na ni hivyo ushapata kazi. Hakuna interview unafanyiwa, ni jina tu na kazi ushapata. So chenye naweza sema hii ni scam, hapa hakuna kazi.
Kwa majina ni Wycliffe Onyiego Nyangiri, ni mkazi wa Nakuru. Nimetembea hapa Rift Valley Institute of Science and Technology kutafuta kazi. Nimekuja nikapata kazi ziko aina mbalimbali, madereva zote ziko. Mimi specifically nilikuwa natafuta udereva juu mimi ni dereva. Nimefika huko nimepata kazi, nimejiandikisha. Shida yenye nimeona ni kubwa sana. Ya kwanza, nafika huko unaweza pata mtu hata ana documents, wewe tu unaandikishwa kwa hii karatasi, unaandikishwa, unaambiwa ukiandikishwa hii ushapata kazi hata kama ni dereva bila kuangalia hata documents. Secondly, hao ma agents ni wale tumezoea. Miaka ya nyuma wengi wetu vijana tumetafuta kazi nje. Tumeenda kwa hizi agencies kama karibu zote. Na tunaambiwa commission. Same same thing ndo wananiambia hapa. Na hiyo serikali imetuambia kazi ni bure, Eti ni kitu kidogo tu unaweza lipa ya kukupeleka huko. The other day nilisikia CS akisema eti wale wenye kazi walimwambia awapelekee watu na huko. So hii ni biashara, ni kama ni biashara serikali inataka kufanya, na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60K, naenda kupata 60K huko. Hiyo sasa ni familia nitatumia ama ni ile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Wameleta biashara, wameweka ndani mambo na bank. Hii bank ukichukua, watakuchukulia loan wakulipia hii 250, alafu tena ulipe kutoka huko. Hii bank iko na interest. Nikifanya mwaka mzima nilipe hiyo deni labda, na niko na familia inategemea, mwaka na nusu, nitarudi na nini? So hii ni kama ni scam tu.